Ninajua jioni ya leo itakuwa ya kuonekana kwa Roho Mtakatifu. Leo jioni, ndugu mpendwa, ni jioni ya Roho Mtakatifu. Hii ni upepo za Roho Mtakatifu ambapo itapita jioni ya leo. Makutano ya jioni, hata uliingia asubuhi, ninakuomba njoo. Utakuwa hatari itafanyika kwa Mungu wetu. Wakati utapokula jioni, ulitengeneza nyumbani. Ni siku ya ajabu kabisa, kwa sababu ni siku ambapo masikilizano zetu na Mungu na mtumishi wake Daudi na mimi na wewe mbele ya Bwana Yesu Kristo. Ni wakati Roho Mtakatifu anashukaka. Najua jioni tukaje ukashika mwili ya mtumishi wa Mungu Daudi, hautaweza. Mama acha hiyo. Hautaweza. Hawa masababu hii jioni ya leo. Ninakwambia hula ambapo moyo wake ni safi mbele ya Mungu, akashika madhabahu hii jioni ya leo, utaona utukufu ya Bwana. Kwa sababu ni jioni ya Roho Mtakatifu. Ndugu mpendwa, yuko pamoja nasi. Ule kuna misiku yake, shauri yake. Lakini ule upesi haliofuata unabii zote ambapo inasemewa katika wiki nzima, naye hataona utukufu ya Bwana. Asante sana, namshukuru Bwana. Ndugu, mimi sitoshaka machozi bure. Ukatoza machozi, maana yake kuna jambo kubwa inapenda kufanya. Asante sana kwa nguvu zake Mungu mwenyewe ilikuwa juu zetu. Na kwamba hivi kwa njia hapa tutapotoka, usisalimie jirani yako hapana. Mkono wako usisalimie mtu mwingine. Ulichunga vizuri. Usisema neno lolote na mtu. Chunga kinywa chako. Tunaelewana vizuri? Mimi ninasema hapa tukaondoka, usikule. Usikule kuja mpaka vile. Ni jioni ya utukufu ya Bwana. Tu dois manger le soir. Aujourd'hui, ne mange pas. Tu dois manger ce soir. Parce que c'est le temps du Saint-Esprit.
Utakula jioni, mchana huu usile, kwa sababu ni muda wa Roho Mtakatifu.
Je te dis, aujourd'hui, c'est le jour des manifestations du Saint-Esprit.
Nakwambia leo ni siku ya udhihirisho wa Roho Mtakatifu.
Ne salue pas votre compagnon, même n'importe qui, votre ami.
Usimsalimie jirani yako au mtu yeyote, usimpe mkono.
Ne parle pas n'importe quoi avec qui.
Usiseme maneno yote yale na mtu yeyote yule,
Parce que c'est le jour du Saint-Esprit.
kwa sababu ni siku ya Roho Mtakatifu.
Vous allez comprendre comment le Saint-Esprit va descendre sur ta vie.
Na mtaelewa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu atashuka katika maisha yenu.
Moi, j'aime beaucoup Saint-Esprit.
Mimi nampenda sana Roho Mtakatifu.
C'est mon ami.
Ni rafiki yangu
C'est votre ami.
na ni rafiki yako pia.
Quand il doit descendre, il doit se manifester.
Na atakaposhuka atajidhihirisha kwenu.
Ce qui va te faire lourd, c'est votre péché et votre iniquité.
Na kitakachokufanya uwe mzito ushindwe kumpokea ni dhambi yako.
Tu dois te préparer très bien.
Unatakiwa ujiandae vizuri,
Parce que ce soir,
kwa sababu jioni hii
c'est la puissance,
ni nguvu, ni nguvu,
c'est la force, c'est la démonstration
ni udhihirisho
du Saint-Esprit.
wa Roho Mtakatifu.
Je vous aime beaucoup.
Nawapendeni sana.
Vous savez, depuis que je suis venu ici,
Najua toka nimekuja hapa
j'ai beaucoup de difficultés pour prêcher.
nina shida sana kuhubiri.
Je suis habitué de prêcher en français.
Nimezoea kuhubiri kwa Kifaransa.
Mais je suis en train de lutter pour prêcher en Swahili.
Nimejilazimisha kuhubiri Kwa Kiswahili hapa.
Mais ce soir,
Lakini jioni,
tu dois palper
utagusa
opportunité
usamani wako,
et tu seras dans votre poste.
na huo usamani wako utakuwa upande wako.
Tu es béni au nom du Seigneur.
Umebarikiwa kwa jina la Yesu.
Je répète, ne salue pas personne.
Narudia kwamba usimsalimie mtu,
Chunga mikono yako. Chunga kinywa kyako. Ne mange pas.
usile
Même de l'eau ne prends pas.
hata maji usinywe,
Attendez ce soir.
subiri jioni,
L'Éternel va se manifester.
Bwana atajidhihirisha.
Que Dieu vous bénisse en tout entier.
Mungu awabariki.
Merci, serviteur. Basi tunaendelea na mahubiri za asubuhi. Mama, njoo kidogo. Kati naomba ninaona kitu moja. Mimi ni nabii. Kati ninaomba ninamuona dada. Na naona viti moja nyuma yake. Anakasirika. Kasirika sana. Alikuwa na mawazo mabaya kwa ajili yake. Lakini nguvu za Mungu inamkusa. Anakuja kuongea naye kwa kanisa. Sema nguvu mama. Ninaona wakati ninaomba hapa. Unamfahamu? Peku ndefu, mwili hakutosheka tu. Aningana nyumbani kwako. Mimi ninamfahamu. Mimi najua nyumbani kwake. Mimi najua watu wanikana nyumbani kwake. Sasa mimi naitoa wapi? Haja katika kanisa. Kama anakatala kuja mkutano jioni, aondoka nyumbani kwako. Mimi ninasema mtumishi wa Mungu. Asante sana. Hii ni unabii. Kuna maneno mingi nikapenda kufungua. Hautasamehe. Lakini ni siku ya msamaha, utamsamehe. Na umhurumia kabisa kumchukua aje kanisani. Kama yeye pana kukubali, kuna fimbo itakuja juu zake. Watamleta hapa mwenye kupigwa fimbo. Ninasema mbele ya makutano. Basi chukua nafasi nyingine. Tunaenda kwa kazi la Bwana sasa. Wangapi wanapenda unabii? Unajua kanisa nzima inapenda unabii. Nina unabii ya kila mtu hapa. Basi ule alibaki na deni ya Bwana ya kubariki mama ya mchungaji. Aje kumpa baraka yake haraka, niendelee kwa mahubiri. Ule alichelewa jana. Na ule alichelewa na basha haja kutoa basha yake hapa. Basi tunaendelea. Wepo wale walibaki kubariki mama, pokea baraka yako. Bwana kubariki sana. Kama wana kekioto na pesa, njoo mupe. Kwa hiyo inafanyika, utaona muujiza jioni ya leo.
Mtafute Mungu sana. Basi Mungu anirumie. Nitaka kukatie vipande ya mkate hata 10 kwa ajili yako, lakini Mungu anasema niache. Basi tunaendelea. Haya, fanya haraka mama. Leo tulisema tutapojifunza kitu gani? Tuliposema tutajifunza nini leo? Misingi kamili. Ndivyo? Fondation durable. Misingi ya kweli, hawa misingi kamili katika maisha ya dunia hiyo. Kama mtu ananunua kiwanja kyake, anataka kujenga, ninaona kitu ya kwanza kujenga, mtu anatengeneza msingi ya chumba, si ndivyo? Maana yake ukajenga ovyo ovyo au ukajenga toa toa hivyo bila kutafuta wajenzi wa kweli wapate kutilia misingi kamili, ile chumba haina nguvu. Kama upepo itakuja itachukua ile chumba. Kama mtikisiko ya udongo kafanyika, ile chumba itaanguka, itaua watu. Kwa sababu ya nini? Hakuna misingi kawaida. Lakini hata una mali mingi, hata wewe kuna namna gani, ukapenda kujenga chumba magorofa kubwa ya juu, maana yake kitu ambapo itaposhika hii gorofa ni nini? Ni misingi. Ndivyo? Namna moja, Mkristo kamili ni ule anajenga juu ya mwamba, anajenga juu ya misingi ya kweli. Mkristo wasipo kujenga juu ya msingi, wasipo kujenga juu ya mwamba, upepo ikaja na itamvuruta inaenda naye, kwa sababu haiko mwenye kujenga. Sinafurahi watu nilipoacha, wakati nakuja tena miaka 19 inawakuta. Maana yake walijengwa juu ya msingi, walijenga juu ya mwamba ya kweli. Tuna mawe ya kujenga nayo misingi ya Kikristo. Tutaiona leo. Mbele ya wewe kukutana na Roho Takatifu John, inapendeza ya kwamba uye kwanza Mkristo aliyojengwa juu ya mwamba, Mkristo aliyojenga juu ya misingi ya kweli. Unajua kuna Wakristo wengi kama yeye pana kwenye kujenga kwenye misingi, anajenga kwenye mchanga. Neno kidogo kanisani anatoroka, neno ndogo kanisani haya haiko kama kuku. Unajua kuku hana maisha mbaya, kuku haiko kawaida. Unajua kuku hata unamchukua kwa kumpa nafasi nzuri ya kulala, anapiga kelele, wanataka kuniiba, wanataka kunichukua. Unamtengeneza nafasi nzuri. Wakristo wengine wanakuwa kama wakuku. Kama na maneno anapenda mtumishi wa Mungu hampaka mafuta, anataka mtumishi wa Mungu hambembeleze. Kama ukamweleza iliyo haki zake, basi yeye anakuwa kama kuku, ataweza kwenda kuikala hata kwa jirani. Kwa sababu nini? Hana msingi. Lakini kondoo hana msingi wa kweli. Ndugu, nakwambia kondoo hata unatoa kisu kyako kwa kumchinja, anakupa na singo zake. Unaweka kisu, unamtingiza, unapika yeye. Kondoo ajalie bali siku.
Wewe unapenda kuchinja kondoo na kondoo akalia, maana yake acha ile nyama usikule. Leo ni lazima na watu tano watapenda kujenga juu ya msingi, na lazima na watu mbili wanapenda kujenga juu ya mwamba. Utaweza kuya leo uko mzee wa kanisa, ni vizuri huko mzee wa kanisa, wanakupa matangazo, unatangaza. Siku watasema leo hautatangaza, unapika, unatia mkwazo kwako, unaanza kusema toa toa pale popote. Na wakati ulitoka nyumba kwako haukuwa kuleta matangazo. Ule alikupa uwezo ya tangazo, hana uwezo ya kuyachukua tena. Namna moja Mungu wetu ana lazima kukupa uzima, ana lazima ya kuchukua tena uzima wako. Nakwambia leo, hutaweza kuya mtumishi wa Mungu, lakini una nguvu ya kuweza matatizo iko mbele yako ndani ya kanisa. Mwingine anapata mpaka na damu ya kuhukumu mtumwa wa Mungu. Tuna mtu mmoja anahukumu mtumwa wa Mungu, ni Mungu yule aliyemwita. Yeye hana nguvu na mamlaka ya kuhukumu wewe. Leo na lazima na watu mbili wanakubali kujenga juu ya mwamba, na ukajenga juu ya mwamba, maisha yako itakuwa tofauti, maisha yako itabadilika. Hata ulikuwa na maneno makubwa, ulikuwa na tatizo, ulikuwa na shida, lakini nguvu ya misinga itakuokoa. Hii injili nzuri sana leo. Nikaondoka leo, nikarudi tena, nitakukuta hapa, nitakuta ule juu ya msingi, nitakuta ule juu ya mwamba, lakini ule hana juu ya mwamba. Unajua hata kwa uponyaji, kila mtu ana wakati yake, kila mtu ana siku zake. Wale Mungu aliyonitengenezea mimi ni kazi watapona, wanashapona. Huko juu ya msingi tutaendelee. Msingi maana yake ni kusema nini? Msingi maana yake kusema c'est une fondation, base solide construite pour soutenir une maison durable.
Msingi ni mwanzo wa nyumba. Jengo linaanza kwa kujenga msingi kwa ajili ya kutunza au kubeba mzigo na uzito wa nyumba.
Sasa maana yake msingi ni ile inapewa nguvu ya kushika nyumba, hawa ya kuchukua nyumba juu yake. Hivi tunapojenga kanisa hili na watu tuliweka msingi. Kama hakuna msingi, nyumba hii hakuna. Maana yake msingi ina faida kubwa katika maisha ya mwanadamu.
Amen.
Mtu wa akili mbele ya kujenga atatazama udongo. Hapa ninajenga udongo hii kuna namna gani? Ni msingi ya namna gani mtaweza kuweka kwa udongo hii? Mtumishi wa Mungu anataka kanisa kuchukua watumishi hawa toa toa kwa ajili yetu kubwa, hebu ndefu, kwa sababu yuko akili mingi, ni ya shida kwa kanisa. Atakuwa kikwazo katika huduma kwa sababu ana misingi. Eko kubwa, eko ndefu, eko nene, eko nyeupe, lakini ana misingi ndani yake. Hata kuoa mke, kama unaoa mke atawatoa kwa ajili ya uzuri ya uso, Mungu ninakwambia utaingia kwa mateso katika maisha yako. Usiangalie mke kwa sababu kama anatembea heku na cheza cheza, heku na cheza cheza. Hapana. Usiangalie mke.
Ile vitu anatiatia kwenye uso wake. Usiangalie mke kwa sababu aliyojifunza shule kubwa. Usiangalie mke kwa sababu anavaa mavazi ya bei kali. Usiangalie mke kwa sababu anazalikwa kwenye nani jamii tajiri. Usiangalie mke kwa sababu baba yake mama yake ana ng'ombe mingi. Usiangalie mke kwa sababu yeye ni nchi zao. Nduki itakuletea hasara katika habari njema. Kama unapenda maisha yako endelee vizuri, ukomee na watoto wako fasi moja, ndugu, ninakwambia tafute mke ule kuna misingi ndani ya maisha yake. Tutakuimbia hapa alafu mke wako ana misingi ndani au ana misingi ila itakutoa mbele ya Mungu. Hawa ana misingi ila ambayo itakuletea matatizo katika maisha yako na warafiki kwenye makazi zako. Hawa ule mke atakuwa kikwazo ya kupokea wageni nyumbani kwako. Yes. Kama unapenda ndoa nzuri, ndoa ni jina, lakini faida ya ndoa ni misingi ya ule wewe unaoa. Maana sikiliza nikwambie, usitafute mume tawatoa kwa sababu yeye ni mnene, yeye ni ndefu, yeye ni nzuri, yeye ni mweupe, yeye ni mweusi, anatembea vizuri. Ninakwambia utalia kwa nyumba, utaanza kula peke yako, utaanza kulala peke yako, utaanza kutembea peke yako, hauna kama hauna na Mungu. Ese mume ule wewe utaoana na yeye, ana misingi ndani yake. Nyumba ninasema leo si nyumba hii tumejenga. Nyumba mimi ninahubiri leo si maisha yako. Nyumba ninahubiri leo si maisha yako ya Kikristo. Itakuwa namna gani? Nakwambia ukaoa mume wasipo misingi, wasipo nani
Amen.
mwamba, nakwambia utalala kwenye makumi kila siku, kila usiku.
Amen.
Wakati wewe kusikia utamu ya ndoa, ndio wakati wewe unalala kwenye makumi kabisa, unachapwa, unachapa mpaka unatukana mama yako na baba zako. Unajua wanaume wengine ni shida hata atembee na mke wake njiani ashikane kwa mkono, anasikia aibu ya mke wake. Sasa ulimtafutiria nini? Angalia misingi mbaya, misingi ya kuoza, misingi ya uchafu. Unajua mwingine anataka kusema kumpa mume wake bisu mbele za watu, mke wangu I love you, ni shida kwake, kwa sababu yeye ana misingi mbaya ya mwanzo. Wakati mimi kunaomba hapa ndani ya kanisa, ninaona mama moja na baba yake na mume wake anaelewana, mtaweza kuwatai beko ndani ya kanisa hapa. Wakati mimi naomba, ninaona maneno makubwa. Mama yuko nalia, baba yuko ndani ya kanisa. Ninadanganya. Wepo. Wepo. Beko ndani ya kanisa. Tunacheza nao hapa. Tunaimba nao hapa. Lakini nyumba yao msingi kawaida hauko. Wanakuja mbele ya mtume wa Mungu, Baba Daudi, Baba Daudi, lakini nyumbani kwao hawaelewani, kwa nyumba zao hawasikiliana pamoja, kwa nyumba zao hawala pamoja, kwa nyumba zao hakuna kuzungumza vizuri. Weko hapa ndani ya kanisa.
Ashikiliane na mume wake kama yuko hapa, simama. Kwa sababu mimi nitamtaja. Simama. Si mimi ni mhubiri. Si mimi ninaona hapa. Mama, simama vizuri. Mwamba, msingi wa kweli. Lakini beko kanisani tunacheza hapa, tunalia Baba Daudi, Baba Daudi. Kwa kanisa wanaonekana watu wa kweli, lakini nyumbani kuna koshi na mbuzi. Mume wake asimame. Mume wake asimame. Ninadanganya? Mimi sitambua mwili, lakini Mungu wangu anatambua kila mmoja. Wakati ninasema watu wasikule, au moment que j'ai dit que personne ne mange pas, c'est le temps du Saint-Esprit, parce que je savais il y a des grandes choses que l'Éternel doit faire ce soir, parce que l'Éternel, c'est lui qui est très puissant, c'est lui qui est merveilleux, c'est lui qui a des forces, c'est lui qui a des forces, c'est lui qui a des forces, c'est lui qui a de toutes forces du Saint-Esprit. Il va descendre pour toucher chacun de vous. Baba, utaweza kupokea mke wako? Utaweza kupokea mke wako?
Utampokea mkeo? Utampokea mkeo?
Okay, asante. Niendelee na mahubiri zako. Hii ni mabaki maneno ya mchungaji. Mimi niliyosema ya Bwana. Ile Bwana iko nanipa. Ndani ya kanisa una misingi gani? Ulize jirani yako, una misingi gani? Unaona wamama unaongoza? Itaweza kuendelea au niache? Nikatoa unabii wako utafurahi. Lakini kama unajenga juu ya msingi, utasema asante Bwana, unaona nyumba zetu. Kama huko na misingi ya kweli, utasema pana, mtume wa Bwana aliye Baba Sangisha anakuja kuokoa jamii zangu, anakuja kuokoa familia yangu. Mimi sikuja kupigana vita, mimi sikuja kutafuta jambo mbaya, lakini natembea Mungu atunze chumba lako na wewe akusaidia kubariki maisha yako. Mahubiri mzuri inapata nafasi ndani mwako. Misingi yetu ni nini? Hao misingi ya kwako ni nini? Uliuliza swali, misingi ni nini? Uliuliza swali nikwambie. Misingi ni neno la Bwana. Misingi, hao mwamba zetu ni neno la Bwana. Kama wewe unajenga juu ya neno la Bwana, hautatikisika kwa jambo lolote. Kama wewe ukajenga juu ya neno la Bwana, ni baraka katika maisha yako. Mtu anajengwa juu ya neno la Bwana. Hivi ambapo unabii mama huyu ametoka na baba, baba atafurahi, atapokea mke wake. Anasema Mungu anatupenda. Unajua kama Mungu yeye pale kukupenda, hawezi kuleta unabii yako mbele ya mtumishi wake. Kuna watu wengine walikala kanisani miaka na miaka, Mungu hajaleta unabii sawa. Maana yake Mungu hajamtambua bado. Wewe mtu Mungu anatambua, kama mtumishi wake akasimama, ataleta unabii wake. Asema, oh, Mungu ananipenda. Angalia watu namna hivi, Mungu wengi, kuna matatizo ya nyumba, lakini Mungu analeta unabii ya mama huyu tu. Maana yake Mungu anawapenda na mume wake. Maana yake Mungu anapenda kujenga ndoa Sawa katika mwamba mpya. Baba, unafurahi? Unafurahi na unabii? Asante. Najua mambo itabadilika. Najua leo utamulipa mke wako. Najua leo utamtunza. Najua leo mama talala kwa kifua ya moto na baridi hiyo. Wale wake hana na mume. Sasa wewe hauna na mume, furaha kali unazo. Na baridi unalala peke yako, hausikia aibu jamani. Mama samani, samani mama. Basi ninapita pale jamani. Ninaharibu. Ninaharibu. Kama unasema ninaharibu, nitakupa maandiko. Ule uko peke yake hata anajifunika mashuka kubwa hiyo wanauza hapa, baridi inaingia tu. Lakini wala huko wawili, mume na mke, hata hakuna shuka, nakwambia joto inapita. Sinakupa hamu ya kuoa jamani. Sinakupa hamu ya kutafuta mchumba jamani. Basi ninaendelea sasa. Tunapata kujenga sasa mwamba wa kweli. Tunapenda kujenga kanisa juu ya mwamba kamili. Mwamba yenye nguvu. Itakuwa mchungaji mwingine kama ana mwenye kujenga juu ya neno la Bwana, wanamtuma kwenye kijiji fulani hivi, aseme mtumishi wa Mungu, hakuna nyumba kule, nitalala wapi? Sifahamu mtu kule, nitaenda namna gani? Mimi nitaisha aje? Mimi utaisha aje? Sina mwamba. Huku mwenye kujenga juu ya mwamba. Mwamba inajua itakutetea nini katika maisha yako. Haleluya. Hii mahubiri iko mzuri sana. Na itakupa hamu ya kumpokea Yesu leo. Tunaendelea. Tutasoma kwa kitabu ya Mathayo mlango wa 7 mstari wake wa 22, 24 mpaka 27. Ule anajua kusoma vizuri, huyu anasoma na sauti nzuri, huyu anasoma anatia mafuta, anatia ndembi kule ndani. Haya, ataweza kusoma.
Nitasoma katika jina la Bwana.
Salome, kama unasoma vibaya nakwambia una problem na mimi. Tuendelee.
Nitasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Sikiliza, mtu ule atasikia maneno yangu na anayafanya, yeye ni mtu wa akili. Haleluya. Akili si ile akili unasoma kwenye shule, nakwambia ila haiko akili, ile ni ujinga. Waangalie wakubwa wote wa nchi dunia nzima. Mtafuta mtu akili hakiingia, lakini nchi inaharibika. Lakini mtu ana akili ni mtu ana neno la Bwana ndani yake. Ninasema tena, mtu ana akili ambapo na shetani. Unajua utaweza kuwa mkubwa, watu wanakuheshimu, waskari wanakuheshimu, jeshi linakuheshimu, wapolisi wanakuheshimu, wanawake, wanaume, watoto wanakuheshimu, lakini shetani hakuheshimu.
Ndio. Amina.
Lakini ukawa na neno la Mungu ndani yako na ukatimia, na kwambia wewe ni msinga wa kweli. Ninasema wewe ni msinga wa kweli. Wewe ni mwenye kujenga mali nzuri. Tuendelee.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke,
Sikiliza, mtu huyo anajenga juu ya mwamba, mvua itapika, upepo itakuja, matikisiko itakuja, lakini nyumba hiyo haiwezi kutikisika, haiwezi kuanguka kwa sababu imejengwa juu ya mwamba.
Amina.
Mawe ikani tutapojenga nayo mwamba hizo ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mawe kubwa ambapo ukajenga nayo mwamba wako, hata mvua imekuja. Mvua nini? Mateso, tatizo, kikwazo, maneno mabaya, uvuruku itaweza kuya katika maisha yako, lakini maisha yako haitatikisika. Kwa sababu ya nini? Umejenga na mawe kubwa iliyo Kristo Yesu mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Nakwambia asubuhi ya leo, inapendeza ujengwe juu ya neno la Bwana katika maisha yako. Ukajengwa juu ya neno la Mungu, mapepo haitaingia katika maisha yako. Tunaona watu mapepo ya kichaa, tunaona magonjwa mbalimbali kwa sababu hawajenge juu ya Kristo Yesu. Hapana.
Amen.
Oh.
Amina.
Mtu anajenga juu ya Kristo, magonjwa itakuja, watamchia mkoa wanaomba, magonjwa inaondoka moja kwa moja, kwa sababu mtu akili yake ingali kwanza kwa waganga wa kienyeji, akili yake ingali kwanza kwa wale wamama wale mnawaita wana wakuzi. Unaweza kwamba huyu mtu anajenga juu ya mwamba. Kama problem inaingia katika nyumba yake, kwa maisha yake, tukaenda kwanza kwa mama huyo mwaguzi, tukatazama hii maneno imetokea wapi, na unasema ya kwamba mbele ya Mungu tuna mauzi mkubwa, yeye ni mtumishi wa Mungu, ambapo Mungu aliyotia mbele zake.
Amen.
Hapa tuliyosema ya mama hapa haliendo kwa mchaguzi wako, si ndani ya neno la Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Maneno ya nyumba zake ilikuja hapa na Roho Mtakatifu.
Amina.
Na huyo akakwambia mama huyo hasa tengeneza maisha yako, ataongeza tena shida juu zako.
Amina.
Lakini kwa Mungu wakakueleza na wanatengeneza maisha yako tena.
Amen.
Ndio ninakuomba asubuhi ya leo, jengwa juu ya mwamba, jenga juu ya neno la Bwana na Yesu Kristo, haye mawe kubwa ya faida ya bei, ambapo utajenga nayo imani zako.
Amen.
Imani asipokujenga juu ya mwamba ni imani ya kuharibikwa, ni imani ya kufa, ni imani mauti. Haiku imani itaweze kuokoa maisha yako, haiku imani itaweze kubariki wewe.
Amen.
Imani hiyo ambapo inabariki mwanadamu, ule ambapo anasimama mbele ya Bwana Yesu Kristo, ule anaingia ndani ya kanisa, inapendeza, aya inajengwa juu ya mwamba. Wakristo wengi wanatikisika, wanasema ya kwamba wana Mungu ana nguvu ya kubadilisha maisha yao. Leo ninakuomba imani yako ijengwe juu ya mwamba, Ukristo wako ujenga juu ya mwamba. Kama unajengwa juu ya kanisa, wakati mtuma wa Bwana huyu Mungu akasema ondoa mavazi leo, atembee uchi katika mbarizi yao. Hey, hey! Unaona mchungaji Daudi alikuwa na mazinga wombo, unaona inazunguka kichwa chake, anakuwa uchi barabarani. Kwa sababu ya nini? Wewe haukujengwa juu ya mwamba, haukujengwa juu ya Kristo, ulijengwa juu ya kanisa. Oh my God.
Amina.
My God.
Amina.
Kama ulijengwa juu ya Kristo Yesu, utingie kwa nyumba yako, unaje kwamba Mungu wangu, Yesu, saidia mtume wako Daudi, Bwana umuvika mavazi, ni neno kali linamtokelea. Yes, huyu ni mtu anajengwa juu ya Kristo.
Amina. Amen. Amen.
Mimi ninakwambia leo, usijenge juu ya kanisa, jenga juu ya Kristo.
Amen. Amen.
Kama unajenga imani yako juu ya Kristo, utikanda na kanisa hiyo milele na milele. Hautatikisika hata upepo imekuja namna gani.
Amen.
Ninakuomba jenga juu ya mwamba iliyo mzuri. Mama, jenga juu ya mwamba iliyo mzuri.
Hata leo haifanyiki, lakini ya kesho itakuwa ya kwako.
Amen.
Unajua wakati Yesu akafanya muujiza ya mkate kuya wingi, watu walikuwa wengi, lakini si wote walichukua mkate pale pale.
Amina.
Kila mtu alikuwa anapita wakati zake. Mwingine alikuwa mwisho anasema hey, itamalizika, itikana njaa. Mimi nasema ya kwamba hii mkate iko napita, iko mbele ya Bwana. Nakwambia kama umejengwa huku mbele ya Bwana, mkate itakupita, itakuya kwa wakati yako mbele zako.
Amina.